Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wasallam tasliman kathiran. Leo inshallah tutaendelea na hadithi namba 28 kutoka kitabu cha Riyadhus Salihin, Mabustani ya Watu Wema. Hadithi kutoka Anas bin Malik radhiyallahu anhu amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoona uthakili na uchungu wa mauti ulimfikia, basi Fatima radhiyallahu anha akasema, "O, uchungu wa baba yangu." Mtume akamwambia, baba yako hatopata uchungu baada leo. Alipofariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, Bibi Fatima radhiyallahu anha alisema, "O baba yangu, umeitika mwito wa Mola wako. O baba yangu, pepo ya Firdausi ni makao yako. O baba yangu, tunamwarifu Jibrili kifo chako." Alipozikwa Fatima alisema maneno yafuatayo: nyoyo zenu zimeridhika kwa kumiminia mchanga Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hadithi imetolewa na Al-Bukhari. Hadithi hii inaonyesha tunaruhusiwa kuonyesha tabu na uchovu wa mtu wakati wa mauti yanamkaribia, na pia kulia kwa maumivu na huzuni kwa kawaida wakati uko kwenye sakaratul maut pia huruhusiwa. Kukumbuka wema mauti inaruhusiwa, lakini bila kulia kwa sauti kubwa na kuchana nguo na kadhalika. Maneno ya mwisho ya Fatima radhiallahu anha pia ni moja wapo ya kuonyesha huzuni na majonzi, na sio kutoa makosa kwa kuzikwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, sababu kutoa makosa kwa kuzikwa mtu ni vibaya. Walhamdulillah rabbil alamin. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.